Hizi ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com kutokea hapa mkoani Kigoma, ambapo waziri wa uvuvi Abdallah Ulega amefungua rasmi shughuli za uvuvi ambazo zilikuwa zimefungwa tarehe 15 ya mwezi wa 5 mwaka huu, ikiwa ni kunusuru mazalia ya samaki pamoja na dagaa katika ziwa hili la Tanganyika, ambapo leo hii amezindua rasmi shughuli hizi za uvuvi ikiwa imepita miezi mitatu toka lifungwe. Lakini waziri huyu Abdallah Ulega amesisitiza kwamba kuendelea kutunza ziwa hili Tanganyika, ikiwa ni kutumia hasa uvuvi ambao umepitishwa na serikali kuachana na uvuvi haramu. Yapo mengi amezungumza, lakini kubwa zaidi pia ameweza kuwashika mkono wajasiriamali wa kina mama ambao wametoa zaidi ya makasha 450 ambao ni makasha ya kuweza kutunzia samaki wasiweze kuharibika. Mengi zaidi tumeweza kuzungumza na wavuvi, wana yapi ya kuzungumza kuhusiana na ufunguzi wa ziwa baada ya miezi mitatu bila kupata kitoweo cha samaki aina ya mgebuka pamoja na dagaa.
Mimi naitwa Tito Festo Daudi Nzila.
Okay, sawa. Tumeona bana leo hii tarehe 15 wanaenda kufungua ziwa. Ehe, unaweza kuzungumziaje mmekaa muda mrefu, hamna kitoweo cha samaki na mliwezaje kuvumilia kama wavuvi na wakazi wa Kigoma pia?
Sisi tuliweza kuvumilia kutokana na mazingira yalivyokuwa magumu, tukapambana, Mungu alivyosaidia mpaka sasa hivi tunaendelea kuwa vizuri na tunafurahi sana ziwa Tanganyika kufunguliwa.
Pengine mtaenda kuvua sasa hivi ama ni mida gani mizuri ya kuweza kuvua samaki?
Aha, mida mizuri ni ya kuanzia saa 11 jioni mpaka 12. Kazi kamili inafanyika kuanzia saa 3 usiku mpaka saa 11 asubuhi kamili. Ndipo tunaporudi nyumbani.
Bei pengine itapanda kutokana na muda mrefu samaki hakuna. Wakazi wa Kigoma walioko majumbani wanahisi pengine patakuwa kuna vurugu katika kuwahi mboga, kuwahi samaki. Wewe una maoni gani kama mvuvi wa Kigoma?
Hapana, hapata kuwa na vurugu yoyote ile, bali patakuwa na utaratibu wa kuuzaji wa biashara. Hapata kuwa na vurugu moja, yani mhusika chombo hichi anauza kwa taratibu zake alizozipanga. Bei hii itakuwa ni labda kwa mfano box itakuwa labda imefika 200,000, itauzwa 200,000 hiyo hiyo. Ikiwa mauzo 150,000 itakuwa 150,000 hiyo hiyo. Ikiwa ndoo 35 itakuwa ni 35 hiyo hiyo. Haitakuwa ni pungufu tofauti na bei wengine watakayouza.
Sawa, una maoni gani kuhusiana na serikali juu ya mkikuta samaki pengine watakuwa wengi, mtahitaji tena lifungwe kwa muda kama huo miezi mitatu, ama wewe kama mvuvi una maoni gani?
Hapana, mimi maoni yangu kwa kweli tuache tufanye kazi kwa sababu tumeadhibika zaidi na zaidi, njaa imetupiga, maisha yamekuwa magumu kwetu, tumeshindwa hadi kulipa kodi mpaka sasa hivi bado tunadaiwa kodi, hatujaelewa. Na hata wengine pia wanafunzi mpaka dakika wanafunzi hata daftari wengine wameahirisha kwenda shule kwa sababu wazazi wao changamoto ya kimaisha walikuwa hawapati chochote, ulaji shida. Ndio hivyo.
Kwa hiyo kufunguliwa kwa ziwa hii pengine patakuwa na ahueni kwa maisha kwa wakazi wa Kigoma ambao wanategemea ziwa Tanganyika.
Hapana, na ndio tutakuwa sisi ndio tunafurahi zaidi ziwa Tanganyika kufunguliwa na hatuamini mpaka dakika ya leo.
Kama mtavua samaki mkaleta hapa, tutazingatia bei ya soko ili wananchi wasiweze kuumizwa, kwa sababu kuna madalali watakuja hapa, wataanza kuja kuwaumiza watu. Hatutakubali. Tutasimama na kina mama, tutasimama na wavuvi. Nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kila mtu anapata haki yake, asije akaonewa mtu akaja akaambiwa kilo ya dagaa kwa sababu tumepumzisha ziwa ni 100,000. Marufuku. Tutapangana hapa, tutakubaliana tusiumize watu, kwa sababu uchumi wa Kigoma kweli ni ziwa, lakini hili linatusaidia kwa watu wote kwenye chakula. Wako kina baba hapa, Mheshimiwa Waziri, nimalizie. Wako kina baba waliowakimbia kina mama, ndoa zilivunjika wakiomba matumizi, na wako hapa, na huo ndio ukweli. Sasa leo Mheshimiwa Waziri, ukitamka na ndoa zao zitapona leo leo, kwa sababu watarudi wakijua mama ndio mtafutaji. Kigoma oye! Mheshimiwa Waziri, hafla hii ni ya kwako, na kuomba kwa heshima na taadhima uje uzungumze na wananchi wa Kigoma.
Kwa namna ya kipekee napenda kutumia fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kutupa kipaumbele sekta ya mifugo na uvuvi. Nataka niwaambie katika mara hii Mheshimiwa Rais Dr. Samia amefanya jambo kubwa sana la kihistoria.
Wakati anaingia katika uongozi wa taifa letu, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alikuta bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi mwaka 21, mwezi ule alioingia mwezi Machi tarehe 17, bajeti ilikuwa ni bilioni 66. Bajeti ya wavuvi na bajeti ya wafugaji kwa ujumla wake ilikuwa ni bilioni 66.8, kama bilioni 67 kasoro kidogo. Hii leo tunazungumza bajeti ya wavuvi wa taifa hili na wafugaji wa taifa hili ni bilioni 465, kutoka bilioni 67 kasoro kidogo mpaka bilioni 460 na. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameonesha kwa vitendo utayari wake wa kuona kwamba maboti ya wavuvi yaongezeke, vizimba kwa ajili ya wavuvi viongezeke, na hali mbalimbali za kuwasaidia wavuvi ziongezeke. Na ndiyo maana ya kuongezeka kwa bajeti hiyo, kuwasaidia wavuvi na wafugaji wa taifa hili. Hongereni tena kwa mara nyingine wavuvi wa nchi hii na wafugaji wa nchi hii. Rais ameonyesha kwa vitendo juu ya mapenzi yake kwenu. Hongereni sana ndugu wananchi na ndugu wavuvi. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru viongozi wenzangu wote wa mkoa huu wa Kigoma, mkoa wa Rukwa na mkoa wa Katavi kwa jambo hili kubwa ambalo lilileta sintofahamu kubwa sana. Niwashukuruni kwa kuwa tuliungana mkono, na mimi leo nimekuja kutoa hapa madeli, jumla ya madeli 410 yatatolewa. Haina maana kwamba hayo yote yatatoka hapa Katonga. Nitawakabidhi viongozi wayagawe kwa utaratibu mzuri, lakini nasisitiza, siku ya kwanza nilipotamka jambo hili hapa mwezi wa kwanza mwaka huu, nadhani mara ya kwanza nilipokuja hapa Katonga, waliorodheshwa hapa wakina mama, na mimi ni msema ukweli, wale wakina mama walinipenda na wakunilaki vizuri mno. Najua yale yote ndiyo yaliyoleta mshikamano. Sisi kule kwetu baharini, mimi ni mvuvi wa baharini. Kule baharini ukienda katika eneo la Kilwa, katika miamba ya Kilwa, ukienda sasa hivi mpaka Pangani kule Songosongo, upo wakati tunafunga miamba ile kwa sababu ya kutafuta pweza watoke kwa wingi. Na ukweli nataka niwaambieni, mara baada ya kukubaliana kufunga miamba ile, hivi sasa wakifunga miezi mitatu, pweza wanaotoka wanakaribisha wafanyabiashara kutoka maeneo yote ya nchi, maana huwa wanatoka pweza wengi sana. Hapo nyuma, kabla ya kuweka utaratibu huo, pweza walikuwa wanapatikana kilo chache sana. Hivi sasa ni magari na magari, tani na tani zinakwenda kwa ajili ya kuchota pweza. Kwa hivyo hili jambo kwa kule hivi sasa baharini hakuna mtu analazimishwa, ni wao wenyewe wananchi wamekwisha kujenga utamaduni, wamekubaliana, na wanapomuona mtu anavunja utamaduni ule, wananchi wale, huyo ndio anayekwenda kuwa ni adui yao. Na wahusieni wana Kigoma, tulinde rasilimali hii, kila mmoja ajue anao wajibu wa kulinda rasilimali hii. Mtu anayekwenda kutumia zana haramu, huyo ndiyo mbaya wetu, tusikubaliane naye. Na leo nitagawa makasha hapa kwa kina mama. Haya makasha ninawapa kina mama kwa sababu wote tunakubaliana Ya kwamba mama ndiyo mlezi wa familia. Nimeambiwa vijiweni kulikuwa na maneno mawili mawili, wengine wanasema anakuja kuongeza muda. Sasa baada ya kuyasema haya yote, natamka wazi kuwa shughuli za uvuvi katika Ziwa Tanganyika zimefunguliwa rasmi leo tarehe 15 Agosti mwaka wa 2024, na tutaendelea na zoezi hilo mwakani katika tarehe kama hizo, Mwenyezi Mungu akipenda. Asanteni sana,